Na mtazamaji, mchuano mkali unatarajiwa wa maandamano huku maeneo matano yakitangaza maandamano makubwa ambayo yatafanyika siku ya leo, yakitajwa tu siku moja tu baada ya onyo kali kutoka kwa William Ruto. Wanaharakati wa haki za kibinadamu chini ya Social Justice Working Group SJWG sasa wamethibitisha tena kwamba wataendelea kufanya maandamano katika mji mkuu wa nchi hii ambapo ni mji wa Nairobi, saa chache tu baada ya amri ya polisi kuwanyima kibali cha kufanya maandamano hayo ya amani. Kujibu notisi iliyotolewa na kundi hilo la wanaharakati, OCS wa kituo kikuu cha polisi cha Nairobi, Moses Mutahi ameteta kuwa maandamano kama hayo yalifanywa mnamo Julai 6 na Julai 7 kabla ya kuarifu mamlaka ya udhibiti na kugeuka kuwa uharibifu. Kuhusu hilo, amesema hataruhusu maandamano kuendelea kwa sababu za kiusalama. Nikinukuu afisa mdhibiti, kwa hivyo anakufahamisha kwamba maandamano hayo hayataruhusiwa kuendeshwa kwa wakati na mahali palipotajwa kwa masuala ya usalama, OCS Mutahi aliambia SJWG. Kulingana na SJWG, wataanza maandamano yao dhidi ya gharama ya juu ya maisha na bei ya juu ya mafuta saa 1 kamili. Watu hao wametaja mtaa wa Muinfu Mbingu, Kenyatta Avenue, Moi Avenue, Harambee Avenue na Parliament Road kuwa viwanja vya maonyesho hayo. Nikirejelea taarifa rasmi kutoka kwa kenyans.co.ke, the protest will be staged along Muindu Mbingu Street, Kenyatta Avenue, Moi Avenue, Harambee Avenue and Parliament Road. Groups to stage protest in Nairobi CBD today over the cost of living. Hata hivyo, haya yanajiri siku moja tu baada ya Rais William Ruto kusema kwa udhabiti na kuonya kwamba hataruhusu aina yoyote ya maandamano kutatiza maendeleo ya kiuchumi nchini. Mtazamaji, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.